Yako? Ni roho gani inayotumika ndani yako? Tuzichunguze hizi roho, si ni sawa? Maandiko anasema wachawi wako wapi? Kanisani, si ni sawa? Wachawi wanapatikana wapi? Ndani ya kanisa. Na sasa hivi ninapoongea na wewe, naomba tu kwamba nitakapoenda kuongea, tafadhali usiinuke na kunikatiza, usiinuke na kunipinga, usiinuke na kunipiga vita. Si mmesema mnapenda wageni? Sasa tumekuja kama wageni, vita ni vya nini? Haleluya! Tulia tu, kama kweli roho yuko ndani yangu na yuko ndani yako, tutakuwa na urafiki, si ni sawa? Wakati naendelea kuhubiri, kama umeona kitu ambacho hakikufai, naomba utulie, si ni sawa? Naomba tu utulie, usinipige vita. Mimi ni mgeni tu, baada ya lisali moja, masaa 2, si nitakuwa nimeenda zangu, na wewe si utabaki hapa. Kwa hivyo tulia tu, usikize kile ambacho Roho amenituma kwako leo, si ni sawa? Unajua kuna mambo mengine unaweza kuona katika kanisa ukafikiria ni Roho Mtakatifu anatawala, kumbe ni roho mchafu, si ni sawa? Roho ziko nyingi, si ni sawa? Zichunguzeni hizo roho. Haleluya! Zichunguzeni hizo roho, hizo roho. Kama mtu anaweza kutamka ya kwamba mbona mmemleta huyu aje akamate anga, achafue anga, inamaanisha mimi nimekuja, mimi ni mbaya, si ni sawa? Na hiyo sio jambo zuri. Wacha niwaambie, ukitaka kuwa mtumishi mzuri, ninakwambia hivi, ukitaka kuwa mtumishi mzuri na Mungu azidi kukutumia, usifanye vitu kwa kutaka kusifiwa na hawa. Usifanye kwa sababu unataka hawa wakuone. Fanya kitu kwa sababu Roho amekuruhusu. Hapa ndipo huwa tunakosea. Ukianza kufurahisha hawa, basi utafanya mengi wewe, utafanya vituko vingi, na ndiyo maana makanisa mengi kumejaa vituko kwa kufurahisha nani? Hawa wachungaji. Fanya kitu kwa sababu Yesu amekwambia ufanye, si ni sawa? Unaona, sisi tumekuja na tumekuja kama wageni. Waibrania 12 mstari wa 14 inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Haleluya! Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sisi tumekuja kwa amani, tumekuja kwa upendo. Haleluya! Na sidhani kama Roho Mtakatifu anaweza kutupiga sisi tukajipiga wenyewe, itakuwa ni confusion. Yaani wewe una Roho Mtakatifu na mimi na Roho Mtakatifu, alafu unanipinga, inakuwa sasa ni confusion. Ibada za watu walio rohoni wana upendo na wanaoa. Ukiona wanapishana, hapo kuna roho chafu na roho safi. Haleluya! Nimekuwa hapa nikiangalia vile tukiimba, unakuta mama anatoka kule nyuma amefunga macho, lakini anakuja hivi, anajua mahali tuko ndio amelenga na amelenga hapo tu. Sasa unashindwa, hivi ni vituko vya aina gani? Haleluya! Kama ni roho wa kweli na sisi tuna roho wa kweli, kwa nini hataki kutupiga? Kuna mama mmoja pia amekuja anataka kuniwekea mkono. Sasa nashindwa, kuna shida gani? Haleluya! Unaona, nawaambia hii, na kama hamtashika mtabaki nyuma siku zote. Na mimi nawaambia kama mtumishi, hakuna vile unaweza kwenda kumwekea mtumishi mkono kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, labda iwe si mtumishi wa Mungu wa kweli. Alafu Biblia inasema kumgusa mtumishi wa Mungu ni kama kugusa mboni yake. Achana na watumishi tafadhali, achana nao. Mimi sidhani kwamba roho anayetumika ndani yetu leo ni roho mchafu. Hasingenipa ruhusa hata ya kuja hapa, lakini tumekuja kwa upendo. Haleluya! Naomba tu tuwe na amani na Yesu atembee katikati yetu. Na ukitaka kuwa mtumishi mzuri, usibandikize mambo kutaka kuonekana na watu. Fanya kitu kwa sababu Yesu anataka. Haleluya! Kuna wengine makanisa mengi tu, kuna wengine wanakuja kanisani, kumbe wamekuja kufanya mazoezi yao ya uchawi usiku wakakimbie. Anafanya tu mazoezi, anarusha mangumi, kumbe anakimbia huku na huku, anafanya mazoezi kabisa. Ikifika usiku, kumbe ndiyo tabia yake. Haleluya! Wacheni niwaambie, mtu aliyeokoka kweli kila Jumapili hana mapepo yanayomwangusha. Waangushwa na nini wewe? Kama una Roho Mtakatifu waangushwa na nini? Roho anakaa ndani yako, nini kinachokusumbua? Kama kila Jumapili una vituko hapa vya kurusha ngumi, wewe si mtumishi wa Mungu. Kama kweli una message ya Mungu utaipeana vizuri. Mungu hana vituko. Mungu hana vituko wapendwa. Haleluya. Na hii ndiyo maana makanisa mengi watu wanakimbia. Hata hapa wanaume wako wapi? Vituko vingi tu. Lakini nakwambia kweli, ukishika Mungu kwa kweli, nakwambia Mungu anaongea hata bila kelele, hata bila vituko. Mungu anafanya, Mungu anaponya. Haleluya. Lakini hizi desturi hizi za kelele, mangumi, kurushiana nini, hizo ni vituko ambavyo sio vizuri, na kuomba unyamaze tu. Paulo anasema Katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 22 anasema hivi ya kwamba nimepitia katika hekalu lenu nikaona munatafakari sana mambo ya dini. Paulo anasema ni munatafakari sana mambo ya dini, yaani kinachoendelea pale ni mambo ya dini ambayo mtumishi amesema kwamba hilo kanisa huko halina Mungu, hilo la dini alilolitaja. Dini haina Mungu, dini ni akili na uwezo wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu. Utauziwa chumvi, utauziwa maji, huko ndiko kwenye dini. Lakini sisi tunayeabudu katika roho na kweli, roho anatawala na roho anaponya. Wacha nikwambie sasa hivi mimi mtumishi wa Mungu nikitamka jambo linatimia. Hiyo ndiyo nguvu ninayojua kwamba iko ndani yangu. Nikitamka kitu inatimia. Mgonjwa akija nimwambie kwa jina la Yesu umepona, haina haja ya vituko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuangalie ibada katika njia nzuri, tusije tukawa tunamkwaza Mungu bila kujua. Haleluya! Tuongozwe na Roho. Ibada za vituko ziliisha. Mungu si lazima apigiwe kelele. Mungu anaponya hata bila kumpigia kelele. Anasema katika Warumi 8:26 ya kwamba hata kuomba hatujui mpaka yeye aingie kati atusaidie. Unaona haya maombi tumefanya, hakuna kitu tumefanya mpaka Mungu aingilie kati, kwa sababu hata kuomba hatujui. Warumi 8:26. Kwa hiyo tutulie tu wapendwa, ukitaka kumtumikia Mungu wacha vituko. Mungu anatenda bila vituko. Haleluya! Warumi 8:26, kuomba kwako wewe si kitu. Kama Mungu hataingilia kati, zile kelele tumepiga leo hapa ni bure mpaka Mungu aingilie wapi? Katikati. Haleluya! Alafu nataka niwaambie kitu nikisema hivi, unaona ishara na miujiza ni kwa wale wasioamini. Ningependa aliye na Biblia nisomee Wakorintho kwanza, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 22. Ishara na miujiza ni kwa wale wasioamini, lakini ukishaamini sasa imani inatosha. Haleluya! Huhitaji tena kuona ishara, huhitaji kuona miujiza, unahitaji kuamini Yesu na inatendeka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante ewe Mungu wangu.
Wakorintho wa kwanza 14:22, tafadhali nisomee.
Soma kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Basi hizi lugha ni ishara si kwao waaminio,
Basi hizi lugha ni ishara si kwao waaminio,
bali kwao wasioamini.
bali kwao wasio
Amini.
Aendelea.
Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini,
Lakini kuhutubu kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini,
bali kwa ajili yao waaminio.
bali kwa ajili yao waaminio. Haleluya! Amen, amen. Kama unanipata piga makofi, piga makofi. Wakati tumeenda kwa mtu, wakati tumeenda kwa krusedi, tunaomba na kufanya ishara na miujiza ili watu walio pale wamwamini Kristo. Na wakishamwamini Kristo, sasa hawahitaji tena ishara na miujiza, wanahitaji kukaa katika imani. Haleluya! Kwanza kama mtu hajamjua Mungu ataona ishara. Mumeomba na mtu akapona, munaomba na mtu anagaagaa, anaanguka chini, anatokwa na pepo. Hizo ni ishara. Lakini baada ya yeye kupona na kuingia ndani ya imani, sasa hahitaji tena kuonyeshwa ishara na miujiza. Ndiyo maana ninawaambia sasa hivi tunasoma maandiko katika hali ya roho, tusirudi nyuma tukaanza kufanya vituko. Haleluya!
Amen.
Mungu hata ukisimama hivi, Baba, ninakuomba leo nataka nile kuku jioni, ikifika saa 12 kuku atakuwa kwa sahani, maana amesikia tayari. Haleluya!
Amen.
Hataki kelele nyingi, anasikia. Haleluya! Naye atakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ningependa kufundisha tu mambo machache tu, na kwanza kabisa ningependa kusema hivi, takataka ya leo inaweza kuwa mbolea ya kesho. Usidharau mtu, hata ukamuona mtu maskini, hana pesa, hana kitu, hana huduma, hana karama, hiyo takataka ya leo kesho inaweza kuwa mbolea. Haleluya! Na katika hii dunia ambayo tunaishi, Si watu wote watakupenda, maana kuna watu walishaweka muhuri ndani ya roho zao kwamba hawakutaki. Hata ukampikia kuku hana haja na wewe, hata ukampa pesa hana haja na wewe, kwa sababu alishaweka muhuri kwamba fulani simtaki. Kwa hivyo usitarajie kupendwa na watu wote. Haleluya! Si watu wote watakupenda hii dunia, hata uwe mzuri kiasi gani, kuna watu watakukataa. Haleluya! Na wengine watatukataa sio kwa sababu sisi tumewakosea, lakini kuna mtu aliwapelekea habari mbaya kutuhusu. Mtu amechukua habari mbaya, ameenda akakupaka matope. Sasa mtu hachunguzi, anaanza kukuchukia moja kwa moja, lakini wewe hujamkosea. Akikutana na wewe haongei na wewe, lakini kuna mtu alienda akamwambia fulani ni mbaya. Leo hii shika hii. Mtu akikuletea habari kwamba fulani ni mbaya, usikubaliane naye. Wacha huyo mtu akukosee kwanza. Haleluya! Ona kosa lake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ona kosa lake, ona kosa lake. Haleluya!
Amina.
Eh? Ni sawa na kuku wa jirani. Kuku wa jirani akiwa anataga kwako, we utakula tu mayai, no problem. Anakuja na bwaga mayai unakula tu, lakini siku ile anapotaka kutaga haitajulikana alikuwa anataga wapi, itajulikana, itajulikana. Haleluya! Usizoee kula mayai ya jirani, siku ya kutaga utakuwa na shida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya! Nataka kuzungumzia mambo muhimu sana katika mahali tumetoka na mahali tunaenda. Nitakuwa mchache sana kwa ajili ya muda, ikiwezekana nitachukua nusu nusu saa tu, sitaki kukuchokesha. Ninasema hivi, kuna mahali tulitoka. Kwanza kulikuja vitabu vitano vya Musa ambavyo ni vya sheria, ikaja vitabu vya unabii, lakini unabii wa kwanza ilikuwa ni unabii wa kutimia saa hiyo hiyo. Vitabu vya historia ambayo ni Yoshua ukienda mpaka Ezra huko ni vitabu vya unabii, alafu na historia jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wanatembea. Na hapo hapo ndani kuna manabii kama Eliya na Elisha ambayo walikuwa wakitabiri mvua isinyeshe, hainyeshi. Ukisema miaka 2 mvua hainyeshi, hainyeshi. Hao ni manabii wa saa hiyo saa hiyo, anasema na inatende saa hiyo hiyo. Alafu tunasonga mbele, tunaingia kwa vitabu vya hekima. Ukianza Zaburi ni kitabu cha hekima, ukija kwa Methali ni kitabu cha hekima, Mhubiri ni kitabu cha hekima, Wimbo Ulio Bora ni vitabu vya hekima. Sasa wewe niambie, umeokoka na una hekima, inawezekana? Haiwezekani, maana Yesu Kristo ndiye hekima. Haleluya! Anasema katika Methali 4:13, mshike sana elimu, maana ndiye uzima wako. Yesu ndiye elimu, Yesu ndiye hekima. Haleluya! Ndiyo maana kuna vitabu vya hekima ndani ya Biblia. Tukasonga kidogo, tukakuta vitabu vya unabii ambavyo inatendeka hivi leo. Walitabiri wakati huo, lakini ndiyo inatimia hivi leo. Hivyo vitabu ni kuanzia Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Amosi, Habakuki na Malaki. Hivyo ni vitabu ambavyo ni unabii wao ndio leo inatimia, haikutimia wakati huo. Sasa unabii na Torati haikuwa kamili, ndiyo maana Yesu amekuja. Kuja kwa Yesu kuna maana yake. Kama Torati na manabii ingetosha, Yesu hangekuja, tungemalizia hapo. Lakini Yesu alikuja kwa sababu manabii ni wanadamu na mwanadamu yoyote ana udhaifu, sawa?
Amina.
Alafu Torati nayo haikuwa kamili, ilikuwa inaua. Haleluya!
Amen.
Sasa Yesu alipokuja akaja kukamilisha Torati na manabii. Marko 9 mstari wa pili. Marko 9 mstari wa pili inasema hivi, nitanukuu vitabu vingi, kimoja tu ama viwili ndio vitasomwa. Marko 9 mstari wa pili inasema hivi, kwa kizungu wanasema transfiguration. Transfiguration ni Yesu alijibadilisha akawa mweupe na akaomba, na alikuwa na Yakobo, Yohana na Petro juu ya mlima. Pale juu ya mlima kukatokea Musa na Eliya juu. Yesu akageuka akawa kama theluji, akaongea na Musa na Eliya. Inamaanisha nini? Inamaanisha Torati ni Musa na Eliya ni manabii. Sasa Yesu anapokezwa Torati na manabii ili aitimilize. Haleluya! Na kuanzia hapo Yesu anaanza kazi akitembea ndani ya Torati, akiwa anaitii Torati, lakini huku anaitimiza. Roho Mtakatifu anashuka kwa Matendo ya Mitume 2, ukianza 1 ndio Roho anashuka sasa, si ndio? Sasa tunaanza maisha ya kuongozwa na Roho. Haleluya!
Amina.
Sasa leo nataka nizungumzie mafundisho manyonge ambayo mpaka leo bado yanahubiriwa hivyo hivyo na watu wanafuata, na ni sheria ambazo ni za Musa ambazo watu wengi hawajui kwamba Yesu alikuja kuzikamilisha. Haleluya! Hiyo ndiyo naenda kuongelea. Sorry, sorry. Nataka nisome mambo ya Walawi. Sasa nataka nisomewe na nataka unielewe vizuri. Kuna mambo manyonge ambayo sheria ilipokuja na Yesu akaja, kuna mambo manyonge ambayo leo hii kama bado unafuata, basi bado uko kwa sheria, hauko kwa neema ya Kristo. Mambo ya Walawi soma 15 anzia 19. Hizi ni habari zinahusu wamama, na leo unaweza kupata kitu mama. Nimekuambia kama nafundisha kitu tofauti, tafadhali chagua na usichukue yote hati nimehubiri. Hapana, chagua kile utachukua. Roho yuko ndani yako, atakwambia chukua hii, hii wacha. Si ni sawa? Roho anakaa ndani yako, wewe ukikaa hapo, Roho ananena na wewe. Mambo ya Walawi 15 mstari wa 19.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ndiyo.
Mwanamke yoyote kama anatokwa na kitu,
Mwanamke yoyote kama anatokwa na kitu,
na kitu chake alichokuwa nacho
na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu,
mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake
ataketi katika kutengwa kwake Muda wa siku 7.
muda wa siku 7.
Umeiona sheria hiyo? Mwanamke akitokwa na damu atatengwa muda wa siku ngapi?
7.
Twende mtumishi. Ehe.
Na mtu yeyote atakaye mgusa
Na mtu yeyote atakayemgusa
atakuwa najis
atakuwa najis Hata jioni.
hata jioni.
Fikiria tu huyo mwanamke sasa, sheria hiyo, sheria ya Musa hiyo, mwanamke akitokwa na damu yake atatengwa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa huyo mama atakuwa najis mpaka jioni. Kumbuka huyu mama ana watoto, huyu mama ana ndugu, huyu mama ana mume, huyu mama ana majirani. Hatagusana nao huyu mchana wote, hatagusana nao, atagusana nao, lakini sheria ilikuwa inaua. Ndiyo maana Yesu alikuja. Haleluya! Haya ndiyo baadhi ya mafundisho manyonge ambayo bado leo hii tuko nayo na yametufunga kabisa, lakini tunafuata sehemu, hatufuati yote. Hii ya kwamba ukisalimia mtu, ukigusa mtu unajis, haifuatwi, lakini kuna mambo tunayafuata ndani yake. Je, kwa nini usifuate yote? Mbona unachagua sehemu na ni sheria moja? Twende mtumishi.
Na kitu chochote akilaliacho
Na kitu chochote akilaliacho
katika kutengwa kwake
katika kutengwa kwake Itakuwa najis.
kitakuwa najis.
Tulia kidogo mtumishi. Kitu chochote akilaliacho huyu mama katika kutengwa kwake kwa damu siku 7, huyo mtu akiketia au kulalia anakuwa najis. Huyu mama labda ana mtoto wa mwaka mmoja ama miaka 2, huyu mtoto mdogo atakuwa anakaa wapi? Kwa sababu chochote atakacholalia ni najis. Huyu mama ana mume, huyu mume wake si wanalala kitanda kimoja, akilala atakuwa najis. Sheria inaua jamani, sheria ilikuwa ngumu, sheria ilikuwa ngumu. Yaani mahali huyo mama analala, ukienda ukikaa hapo, wewe ni najis. Jamani, tuangalie, Yesu alikuja kutukomboa. Yesu alikuja kutukomboa. Damu iliyomwagika ina maana yake msalabani. Haleluya! Yesu hangekuja hatungeweza sheria. Sheria ilikuwa ngumu. Haleluya! Twende mtumishi.
Na kila kitu ambacho akiketia
Kila kitu ambacho akiketia Kitakuwa najis.
kitakuwa najis.
Akikalia hii kiti, mama akiwa katika damu zake, hii kiti ni najis. Huyu mama ana familia, ataweza kutoka hapo tu mtoto akaja akakaa, mtoto najis tayari. Anaweza kutoka hapo mume akakaa, mume najis tayari. Yaani angalieni vitu vile zilikuwa hatari. Twende mtumishi. Ehe.
Mtu yeyote atakaye kigusa kitanda chake,
Mtu yeyote atakaye kigusa kitanda chake, huyo mwanamke
huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga
atazifua nguo zake na kuoga majini, naye naye atakuwa najis Hata jioni.
majini, naye atakuwa najis hata jioni.
Yaani ukienda ukigusa kitanda chake tu, huyu mama ana bwana. Wanaume tumepitia shida wewe. Wae. Huyu bwana hawezi hata kugusa kitanda kwa sababu mke wake anatokwa na damu.
Jamani, sheria ilikuwa ngumu. Utaishi vipi na mwanamke na hapo ndani ya nyumba ugusi sufuria, ugusi kitanda, ugusi nini? Hii sheria mnaionaje? Ingekuwa mpaka leo mungeweza? Haiwezekani, ni ngumu. Twende mtumishi.
Mtu yeyote
Ndiyo,
atakayegusa
mtu yeyote atakayegusa chochote ambacho
chochote ambacho huyo mwanamke ameketia,
huyo mwanamke ameketia,
atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni.
atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Twende tu mtumishi.
23.
Ndiyo.
Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokikalia alichokikalia huyo mwanamke
Amen. Ehe. Yes.
atapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni.
Twende tu mtumishi, twende tu mtumishi, twende tu, twende tu kwa haraka, sitaki kupoteza muda. Soma haraka haraka, twende. Ehe, twende, twende tu, twende tu.
Hata jioni. Na mtu yoyote atakaye lala na mwanamke
Ndiyo. Na mtu yeyote atakaye lala na mwanamke
na unajisi ukawa juu yake, atakuwa najis muda wa siku 7.
na unajisi wake Ehe, Mtu yeyote atakaye lala na mwanamke akiwa najis atakuwa najis siku 7.
7.
Twende mtumishi.
Na kila kitanda alichokilalia kitakuwa najis.
Ndiyo. Ehe, Ndiyo.
25. Na mwanamke
Tunaenda mpaka 30 rafiki yangu, ongeza gea. Ehe.
Na mwanamke kama akitokwa na damu
Na mwanamke kama akitokwa na damu
yake siku nyingi,
akitokwa na damu yake siku nyingi,
nayo si katika majira
nayo si katika majira ya kutengwa kwake,
kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira yake,
au kama anatoka damu kuzidi majira yake,
au kama anatoka na kuzidi majira yake, samahani, kutoka damu na unajisi wake, atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake.
Mstari wa 20 na ngapi huo?
Kutengwa kwake 25. Yeye au yeye yu najis, yeye yu najis.
Haya, sawa, keti tu mtumishi, wacha nimalizie hapo pamebaki. 25 inasema hivi: na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo ni katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutokwa damu ya unajisi wake atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yunajisi. 26. Kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutokwa damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokilalia kitakuwa najis kama unajis wa kutengwa kwake, na mtu yoyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najis, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najis hata jioni. 28. Lakini huyo mwanamke kwamba ametakaswa na kule kutokwa damu kwake, ndipo atakapohesabiwa siku 7. Nimetulia hapo kidogo. Kwanza akiwa katika period, akiwa katika damu anatengwa siku 7. Alafu akimaliza ile damu, hapo katikati kuna siku 7 za kwamba akinajisiwa na mtu, kuna siku 7 hapo katikati ambazo hizo ni 14. Akimaliza damu sasa ana tena siku ngapi? 7. Tena zingine 7. Nasoma hiyo 28. Lakini huyo mwanamke kwa kwamba ametakaswa na kule kutoka damu kwake, ndipo atakapojihesabia siku 7, na baadaye atakuwa safi. 29. Siku ya 8 atajipatia hua wawili Au makinda wawili ya njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania. 30. Kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana kwa ajili ya kutokwa damu na unajisi kwake. Munaona vile mambo ilikuwa ni magumu. Huyu mama wakati anatokwa na damu anakaa siku 7 ametengwa. Ikiwa kutatokea hapo katikati mtu ajinajisi na yeye ana siku 7 zingine, akimaliza damu ana siku 7 zingine, hizo ni 21 days. Haleluya! Siku ya nane ya kumaliza damu sasa amejitakasa, anachukua ua wawili, ua ni njiwa au ndege, anaenda nao kwa kuhani, alafu anamwambia kuhani, nimekuja. Njiwa wa kwanza ni wa sadaka ya dhambi, njiwa wa pili ni wa sadaka ya kuteketezwa. Je, kutokwa damu ni dhambi? Mbona atoe sadaka ya dhambi? Na leo hii kuna mama akimaliza siku zake analeta njiwa kwa mtumishi hapa, analeta njiwa, mnaleta ua kwa sababu hiyo, yuko anaeleta. Sasa mbona leo hii bado kuna hii itikadi inaendelea ya kwamba ndani ya makusanyiko ukitokwa na damu unatengwa, hauwezi kumtumikia Mungu. Mpendwa, Yesu alipokuja na kuangikwa msalabani, alitutoa katika sheria akatuweka katika neema, ambayo neema hiyo ni kuwa huru kweli kweli. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekuja na ujumbe huu kwa sababu ujumbe kama huu ndio imesababisha wazee wengi hawaji kanisani. Ujumbe kama huu umesababisha wazee wengi hawapewi haki yao. Ikiwa mwanamke atatengwa kwa siku 21, siku 21 si ameanza damu nyingine? Sasa hichi kitendo kitafanyika lini? Unaona hatari hiyo? Siku 21 zimeisha, anaanza nyingine. Sasa mume atakaa akingojea mpaka lini? Kwa sababu hakuna gapu hata ya kufanya hicho kitendo. Siku zote zimeshikika. Haleluya! Ndiposa nikasema sheria ilikuwa inaua. Haya ni baadhi ya mafunzo manyonge ambayo siku za leo tulikombolewa kwa ajili ya haya mafunzo. Nisomee Wagalatia 4 mstari wa 9. Mafunzo manyonge, tunataka kwenda na Biblia leo nielewe vizuri. Haleluya! Wanaume wengi hawaji kanisani, wanaume wengi wanatesa wabibi zao wanaokuja kanisani, hata wengine wameomba ruhusa leo wakakatazwa kwa sababu ya sheria kama hizi. Bado kuna wachungaji wameweka hii ya kwamba ukitokwa na damu huwezi kumtumikia Yesu, unafichwa, unatengwa. Wacha nikwambie, hiyo yote ilikuwa ni mizigo ya wana wa Israeli. Alipokuja Yesu Kristo, tulikombolewa katika torati ya Musa, tuko kwa neema. Haleluya, haleluya. Soma Wagalatia 4 mstari wa 9.
Sema, bali sasa
Bali sasa
bali sasa mkiisha kumjua Mungu,
bali sasa mkiisha kumjua Mungu,
au zaidi kujua kujulikana na Mungu,
au zaidi au zaidi kujulikana na Mungu,
kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza
ya nini kuyaregea tena mafundisho ya kwanza
yaliyo manyonge, yeye yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena.
yaliyo manyonge, yenye upungufu, Ehe. Haleluya! Hebu sikiza Wagalatia inavyokuambia. Basi sasa mkisha kumjua Mungu, wana wa Israeli walikuwa hawamjui Mungu wanayemwabudu. Sisi tunajua Mungu wetu ni Yesu Kristo. Bali sasa mkisha kumjua Mungu au kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza? Mafundisho ya kwanza ndiyo hiyo mambo ya Walawi mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge na yenye upungufu. Mbona mnataka kuyarudia tena? Kuna mafundisho, kuna sheria zilipewa wana wa Walawi, zilipewa watu na Musa, lakini sisi tunaambiwa tusirudi tena kufuata mafundisho ya kwanza ambayo ni manyonge. Haleluya! Ukifuata mafundisho yale, nimekwambia katika hesabu za kibinadamu, mwanamke akiwa katika damu anatengwa siku 7. Hapo katikati akifanya makosa kuna siku 7, akimaliza damu ana siku 7 tena, siku ya saba aende akapeleke ua afanyiwe sadaka ya dhambi. Najiuliza, kutokwa damu ni kitu natural.
Kwani ametenda dhambi gani? Alitaka damu ije? Hakutaka, ni kitu imekuja yenyewe. Mbona atoe sadaka ya dhambi? Kwa hivyo ninawaambia haya ni mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, na nimekuja na ujumbe huu kwa sababu ndoa zetu zinavunjika. Watu wengi wanasema ya kwamba wachungaji hawako romantic, wachungaji hawajui kubembeleza, wachungaji hawajui kuongea na wake zao, wachungaji wako hivi kwa sababu ya mafundisho kama haya. Kuna wachungaji wa kike hawataki hata umguse kwa sababu ya mafundisho kama haya, na hizi zimeleta shida ndani ya ndoa zetu. Hebu angalia siku ya leo mpendwa, ni ndoa gani zinavunjika sana? Ni za wateule, kwa sababu tumekita katika sheria ambayo ni mafundisho manyonge, ambayo hayo Yesu alikuja kufa kwa sababu yake. Haleluya! Sasa sisi bado tunafuata hizi sheria, zinaua. Haleluya! Mke na mume wakiwa wameoana, kile kitendo cha ndoa wanafanya kwa maelewano, tufanye ama tusifanye, hakuna sheria pale. Haleluya! Ukiangalia Wakorintho wa kwanza 7 ukianza 1 mpaka 5 inasema mwili wangu huu si wangu, ni wa mke wangu, na mwili wa mke wangu si wake, ni mwili wangu. Kila mtu na ampe mwenzake haki ya kwa maelewano. Haleluya! Lakini sasa hivi wamama wamefunga sava, hamtaki Raila apite kila saa. Haiwezekani. Haleluya! Mnaleta shida. Haleluya! Sava imefungwa, eh? Haleluya! Wazee wanapata shida jamani. Haleluya! Ndio maana wazee wengi hawapo hapa. Mzee akiomba haki yake, niache niko kwa maombi, niache subiri. Mzee usiku, mzee anarusha mkono hivi, napigwa kama Mike Tyson, mpaka mkono unavunjika. Amegusa tu bustani yake, amerushiwa ngumi kama Tyson. Haleluya! Wazee hata wamekuwa waoga. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu ya sheria kama hii. Haleluya! Ninawaambia leo wapendwa, wanandoa wawili ni kuelewana. Kama mtu yuko kwa maombi, si inaeleweka? Mume wangu, mimi niko kwa maombi ya siku ngapi? Niata, atakuacha. Si ni sawa? Haya, mke wangu hata kama hajaokoka atakuacha. Lakini hati humwambii, unaingia kwa maombi Alhamisi, unataka kushuka Jumamosi jioni na umenyamaza. Akija jioni wakati amelala kidogo, akirusha mkono hapo heaven, heaven, mkono unarushwa, anauliza ni nini mbaya, upati leo? Sipati vipi? Haleluya! Huku niambia, mwambie mapema. Haleluya! Mwambie mapema, mimi nimefunga, na hata kusumbua, hata kama hajaokoka hata kusumbua. Haleluya! Lakini hati wewe unafunga na jeuri. Haleluya! Utakosana na mume wako, na ndiyo wengi wanabeba virago vyao. Wengine wanasema hivi, mimi kwa ajili ya Yesu na kuacha, utaki nimtumikie Mungu. Wewe ndio mpumbavu. Mungu anatumiwa kwa hekima. Mungu atumikiwi kwa ujinga, si ni sawa? Hati mume wangu kila saa ananisumbua, ananinyima kufanya kazi ya Yesu, naenda kwetu. Wewe utaenda kwenu, utangoja sana. Haleluya! Kwa sababu umekosa nini? Hekima. Haleluya! Mpe mzee haki yake kwa maelewano. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Ukitaka kufunga mjulishe mzee wako. Sio uko hapa mimi nimefunga. Umefunga nini? Umeniambia? Hujaniambia. Wazee wengi hawaji kanisani. Nimekuwa na wazee, wazee wanalalamika. Wazee wengi hawaji kanisani kwa sababu ya kukwaza. Wacheni niwaambie, kitendo cha ndoa kwa mwanamume ni wajibu, sio kitu cha kubembeleza, ni wajibu. Alafu kutojua kuongea ni ulemavu. Ni sawa? Kama hujui kuongea, hujui wewe ni mlemavu. Hiyo ni ulemavu ambao wengi hawajui. Kutojua kuongea ni ulemavu. Unaona? Haleluya. Wewe ni mlemavu. Usione watu wamekatika mkono na mguu ati ndio walemavu. Kama hujui kuongea wewe ni mlemavu. Lakini hujui kwamba wewe ni mlemavu, unaangalia umekatika mkono, hakuna. Kujua kuongea. Mama ke fulani nakuhitaji leo. Sawa mume wangu, lakini nilikuwa naomba uniache, nimechoka leo, nimefua sana. Kesho hata mimi ndio nitakukumbusha. Mzee analala bila shida, hata hakwambii. Lakini akwambie mama ke fulani nakuhitaji, niache. Hujui kama niko kwa maombi. Ujue kula makofi na saa 5 usiku. Utakimbia na saa 5 usiku ukisema Mungu wangu ameniacha, na amekuacha kweli. Haleluya. Hii kisingizio, kisingizio. Haleluya wa Baba, haleluya. Amen, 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 amen.
Bahati.
Kisingizio ya kwamba ati mume wangu hataki nimtumikie.
Hamna bahati.
Usiache mume wako kwa sababu ati hataki umtumikie Yesu. Wewe ndio huna hekima.
Kabisa, waambie.
Tumia hekima, utamtumikia Yesu bila shida.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Wacha nikwambie, hata Yesu anaheshimu mwanamume.
Hapo wasikie, hawana bahati.
Ukimkosea huyu mwanadamu mwanamume ni sawa na kumkosea nani? Yesu.
Mungu.
Kwa hivyo muelewane, mambo iwe sawa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi ambao bado wanafuata hizi sheria, na nimewaambia katika Wagalatia ile 9 kwamba hizi sheria ni nyonge, si sawa? Na zina upungufu.
Na upungufu.
Unakuta tuseme kwa mfano, wacha nipeane huu mfano. Wengi wameweka hiyo kwa akili yao, wameweka ya kwamba Jumamosi jioni siwezi kulala na mume wangu, Jumapili asubuhi siwezi kulala na mume wangu kwa sababu naenda kanisani. Si wengi mko namna hiyo?
Hivyo.
Wengi mko namna hiyo, si ni sawa?
Ni hivyo.
Wengi mko namna hiyo, sawa sawa. Na wengine hata wanafikia kusema ya kwamba nikilala na wewe utanichafua,
Hapo.
utanichafua mimi, utanichafua.
Wana tabia mbaya, waambie ukweli.
Lakini wacha nikwambie, kitendo cha ndoa ni ibada. Ile ni ibada,
Tena takatifu.
ile ni ibada takatifu. Haleluya! Akiitaka Jumamosi peana.
Pepe. Amina.
Haleluya!
Hamna bahati leo.
Akiitaka Jumapili asubuhi morning glory peana.
Amina.
Na wacha niwaambie, unaona hichi kitendo cha ndoa kinasafisha akili. Mwanaume akipewa kitendo cha ndoa vizuri na anaenda kwa interview amepita huyo.
Anapita vizuri, ndio.
Huyo amepita moja kwa moja, kwa sababu akifika pale yuko very sharp. Na mwanamume anayepewa kitendo cha ndoa asubuhi akija kuhubiri hapa utasikia haleluya, mwepesi sana, mwepesi sana, anarukaruka tu, lakini mnyime kitendo cha ndoa, mnyime tu kitendo cha ndoa.
Haleluya, amka.
Amekuja hapa ana mawazo kweli, anawaza yaani mke wangu anaweza kuninyima hii, yaani ni mchungaji lakini ana mawazo.
Anakasirika. Ni mengi sana.
Na ndugu yangu Karisa, umewahi kuvipitia? Nimepitia mimi hii. Hata wewe pia umepitia, najua umepitia hiyo.
Wape, wape.
Amina, amina.
Ana mawazo, anawaza ninanyimwa namna hii mali yangu.
Kesho naenda kuhudumu.
Alafu wamama niwaambie kitu kimoja, ukitaka mume wako asikushuku na usherati ama uzinzi, usiwahi kumnyima haki yake ya ndoa.
Kabisa.
Ukimpa haki yake yuko sawa. Haleluya.
Amina.
Wacha niwasaidie kupiga makofi.
Alafu pia ukiongezea ni kwamba umuombe mume wangu, leo nakuhitaji, leo ninakuhitaji, fanya mambo yako yote, lakini nakuhitaji.
Anachukira. Nakutaka mume wangu.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Anakuwa na raha, anakuwa na amani, anaona yani kufanya vile ni kuona napendwa. Ushawahi kuona mtu anajua anapendwa? Maana namna hiyo roho yake ina amani kwamba huyu mwenzangu ananipenda.
Kabisa.
Lakini wewe siku zote wewe hujawahi kuomba.
Ananipenda.
Mwanaume amesema nipe mpaka amechoka, hasemi tena. Wasema ati mume wangu ni mbaya siku hizi, ameomba mpaka amechoka.
Amenyamaza. Amechoka.
Haleluya! Na wewe nawe chukua nafasi ufanye nini?
Uombe.
Mwambie rero na kuhenza mino.
Na kuenza be.
Alafu mambo sawa sawa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siku moja mimi na mke wangu tulikuwa tunaangalia TV na ilikuwa ni mpira Champions League. Timu yangu ilikuwa ni Madrid inacheza na Barcelona. Sasa natamani sana kuangalia ule mpira, lakini mke wangu akaja akaniketia akaniambia nakuhitaji.
Hapo hapo.
Nikapiga hesabu nikaangalia Ronaldo na Messi, hapana, wacha Ronaldo akae. Ronaldo alibaki pale pale. Haleluya! Ronaldo na Messi wacha wakaa.
Amen. Wakae.
Mtu apewe haki yake. Haleluya!
Ndio.
Sasa Ronaldo na Messi watanifaidi nini mimi?
Hakuna.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Mchungaji mmoja alinyimwa kitendo cha ndoa na mke wake na akawa na mawazo sana. Alipokuwa anahubiri kitabu cha Yona, yani akili yake imeruka, hana amani. Badala ya kusema kwamba Yona alimezwa na samaki, alisema Yona alimmeza samaki. Hayo mawazo yako, nani alimeza mwenzake? Kwa sababu Yona alimeza samaki ama ni samaki alimeza Yona? Kwa sababu akili haipo wapi? Pumzisha akili ya mzee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninawaambia wamama wa leo, jueni ya kwamba kitendo cha ndoa ni ibada. Ile ni ibada takatifu.
Takatifu.
Na msiwekeane sheria. Haleluya! Kilichoko pale ni maelewano.
Maelewano.
Hebu acha nikwambie, katika kitabu cha Marko 5, Marko 5:25, kuna yule mama ambaye alikutokwa damu miaka 12. Haleluya!
Amina.
Na alipotokwa damu miaka 12, Yesu alipokuwa anapita akagusa bindo la Yesu na akapata kupona, si sawa? Sasa yule mwanamke kwa ufunuo wa Roho ni kanisa, na kanisa ni mimi na wewe.
Amina.
Na sisi leo kumgusa Yesu ni kufanya kazi zake, ni kuomba, kuimba, hiyo ndiyo kumgusa Yesu. Sasa kwa nini leo hatuwezi kufanya kazi ya Yesu wakati hati tuko kwa damu? Haleluya!
Amen.
Mama, nakwambia leo ukitaka kujua maandiko kwamba tulitoka kwa sheria ya Musa, siku ile unatokwa na damu, jifunge vizuri, kama ni kuimba uje uimbe, hakuna shida yoyote. Haleluya!
Amen.
Maana ile ni sawa na kukojoa na ni sawa na kunya. Ni nani ameenda kukojoa na kunya asije kuhubiri hapo? Ni naturally, ile kitu ni nature, inakuja yenye, hakuna mtu anayeipangia. Haleluya!
Amen.
Lakini tunasema tukiwa kwa damu, mimi sitaimba. Wamama wengi siku wakiwa kwa damu, unaweza kuja kwa kanisa kama hii ukapata karibu nusu ya wamama hakuna, niko vibaya, mimi ni mgonjwa. Sasa Yesu akungoje wewe uko vibaya, na shetani naye anakusuia uko vibaya. Shetani anakusubiri uko vibaya, anakungojea. Shetani atakurarua tu. Haleluya! Mtumikie Yesu, maana wewe ndiwe kanisa. Kutokwa na damu sio dhambi. Haleluya!
Amina.
Hakuna dhambi yoyote, jifunge vizuri. Na wacha niwaambie hawa watumishi, kama itakuwa hivyo basi hawa watumishi, kila mama hapa apeane tarehe yake ya kutokwa na damu, maana pengine anataka utumike na ajui. Sasa anaangalia mama fulani yule leo anatokwa na damu, okay, mwache yule. Peaneni date kwa mchungaji ajue date ze, ambapo itakuwa sasa ni kuchunguzana. Haleluya! Itakuwa ni kuchunguzana ambayo sio vizuri. Jitokeze ufanye kazi ya Yesu katika roho na kweli. Haleluya! Kuna mafundisho mengi manyonge ambayo tumebaki nayo leo na inatuumiza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wamama na wazee, nimepeana huo ujumbe mfupi tu, siku nyingine nikirudi Yesu ataniongoza kivingine. Haleluya!
Amen.
Nawapenda sana kwa jina la Yesu, mubarikiwe. Yesu awatetee siku zote za maisha yenu. Asanteni.
Amen.